Jiunge, kujitenga ni hatari.
Ni wafanyakazi wa hospitali ya rufaa ya Benjamin Mkapa iliyopo katika Chuo Kikuu cha Dodoma wakiwa katika kikao cha kwanza cha baraza la wafanyakazi wa hospitali hiyo tangu hospitali hiyo ianze kutoa huduma miaka 3 sasa. Kikao hiki kimefunguliwa na Katibu Mkuu Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Zainab Chaula, ambaye anahimiza watumishi wa kada ya afya kuitambua dhamana yao katika kuhudumia wananchi.
Haki haipo bila wajibu, na kila mmoja akijituma, kila mtu, mimi sikumbuki kutumwa na napata shida kumpushi mtu. Lazima tutengeneze mekanizmu ya watu kuwajibika bila kusukumwa, na ndio itaondoa kesi, kwa sababu nikikusukuma utasema dokta kanifuatilia, dokta ananionea. Sasa mimi nakufuatia kwa sababu gani? Kazini tunaingia saa 1:30, fine, muda wa kutoka ni saa 9, si ndio? Lakini kwani wewe ukifika saa 11, 12, saa 1 kesi inatoka? Kwa sababu unafanya kazi ya ibada. Hakuna kazi nzuri kama hii tunaifanya sisi. Watu wana stress zao, watu wana shida zao, watu hawana nauli mifukoni, watu wako desperate. Basi tuweke mazingira rafiki ambayo yatatufanya sisi wote tupate ile neema na rehema za Mwenyezi Mungu.
Mkurugenzi wa hospitali ya Benjamin Mkapa Dr. Alphonse Chandika anaishukuru serikali kwa kuhakikisha hospitali yake inakuwa na watumishi wa kutosha, huku katibu wa chama cha wafanyakazi TUGHE mkoa wa Dodoma John Mchenya akiahidi kwa niaba ya wafanyakazi wa hospitali hiyo kufanya kazi kwa kuzingatia misingi ya taaluma.
Hospitali hii ni miongoni mwa hospitali changa hapa nchini, ni takriban miaka 3 tu na sehemu. Kwa hiyo tumeanzia mbali, kwanza kuhakikisha tunapata watumishi wa kutosha. Naishukuru serikali ya awamu ya 5 imefanya jitihada kubwa, tumepata watumishi wengi na hatimaye sasa imefikia hatua ya kuweza kuunda baraza. Kwa hiyo ni kwa kweli niseme kwamba ninayo furaha kubwa sana kwamba sasa tumepata chombo ambacho kinatuunganisha, ambacho kitaongeza tija kwa watumishi, lakini pia mtumishi anapokuwa masuala yake yametatuliwa, tuna imani kubwa kwamba kutakuwa na mafanikio makubwa katika utoaji wa huduma kwa wananchi.
Kwa hiyo sisi kama wajumbe wa baraza, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakuahidi ile hotuba yako, unajua wewe unaongea polepole, lakini hotuba yako ni fundisho tosha kwetu sisi wajumbe wa baraza. Kwa hiyo tutaendelea kuyafanyia kazi yale yote ambayo umetuelekeza, yale ambayo umetuasa, ili tuhakikishe kwamba sisi kama viongozi wa baraza hili, kama wajumbe, tuwe mfano kwanza kwenye taasisi yetu, lakini tukusaidie kuisukuma gurudumu la Wizara ya Afya.